Nataka kusema wanaume tunakojoa tukiwa tumechuchumaa.
Kabisa. Mwanaume, ngoja.
How?
Mwanaume katika kwenda haja ndogo. Hii nakufunza kwa sababu lazima usomee udaktari. Hii kwanza ni udaktari. Katika maumbile Mungu aliyoumba binadamu, ukiwa umesimama umesikia haja ndogo, ukaenda ukasimama ukafungua zipu yako ukaanza kwenda haja ndogo, lazima ujikaze ndio ile haja ndogo ianze kutoka. So zile nini ziko hapa, zile vein ambazo za kutoa nini zile hatari zile ziko hapa, unaziforce zifunguke kwa sababu zina sensa. Sasa wewe ni kuziforce, unaziforce. Lakini mwanaume ukichuchumaa, ndio unaona hata mnyama awe ng'ombe awe umbwa awe mnyama gani hawezi kwenda haja ndogo akiwa amesimama.
Lakini unajua si tu wanyama.
Ngoja kwanza, ngoja
Wanyama wanakuanga chini, si tumerefuka.
tulia, ndio nataka nikufunze.
Sasa ngoja.
Hiyo sio kuerefuka, ni maumbile ya Mungu. Mungu ndiye ameumba hivyo. Ukichuchumaa zile nini zote zinafunguka zile vein. So haja yako ndogo yote itatoka. Sasa ukirudisha ile nini yako, hakuna haja nyingine ndogo itaendelea kutoka. Hiyo nimekuambia we mwenyewe ufanye experience. Yaani we mwenyewe uende mwenyewe, ukienda haja ende uangalie nguo yako ya ndani pale mbele. Kama hutapata mkojo, njoo niambie mimi muongo. Ukienda haja ukuwa umesimama, lazima itakuwa. Kwa nini? Kwa sababu mkojo haijamaliza kutoka, inaendelea kutoka wakati unaenda. Kwa sababu uliforce, alafu haikupata namna ya kupenetrate vizuri. So inahitajika uipatie nafasi uchuchumae ndio ile mkojo itoke. Lakini hii elimu huwezi pata isipokuwa kwa Waislamu. Hii ni elimu kubwa hii. Sasa ukichuchumaa mkojo yote inatoka. Ukirudisha haiwezi kuwa na madhara yoyote ya kuendelea ikitoka. Are you getting my point? So haya ndio mafunzo. Hata kwenda haja kubwa haufai kutumia choo ya kukalia. Choo ya kukalia ina madhara. Unafaa kutumia choo ambayo sio ya kukalia, ndio ukae vizuri hivi, haja yako kubwa itoke. Because maumbile ulioumbwa na Mungu, ukikalia ile ya kukalia, una force ile nini itoke, na itoki yote, itabaki. Lakini hii elimu hauna hii. Hii sasa tunakupa ya Kiislamu hii. Ndio hivyo. So Waislamu wanafunzwa kila kitu. Ndio mpaka kwa haja choo kubwa, ufai choo ya kukalia. Wewe unaona ni udosi
Ona niĩ nyendete gũthiĩ kĩa irima. Kĩa irima nĩ kĩngenagia kĩo.
kabisa. Sasa wewe utumie hiyo ndio inakuwa safi kabisa, mwili yako yote inatoa. Alafu
No hau ha gũthuguma njũnjũmĩte, hau tũtinaiguana.
hatujasikizana kwa sababu wewe hujaenda kufanya research. Nimekupa nafasi uende ufanye research, uliza daktari yoyote.
No rĩu nĩ ũreka ithabu ndũgamĩte handũ rũgito-inĩ ũguo atĩ ngaũra mũbuto nyina. Kũu ona ti kĩrĩ, ũcio ti ũndũrũme ũcio.
Ngoja kwanza. Unangoja. Hiyo kwanza mnafanyanga is bad manners. Kwenda kusimama kwa ukuta, unafanya hivi kwa ukuta. That is bad manners. Haja ndogo unafaa ni private, uende sehemu, sio kusimama barabarani. Hiyo no.
No no menya ndiĩthugumĩra atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ ti bad mana.
Ngoja. Mimi nakufunza vitu vingine. Ni makosa, ndio unaona mikojo, na hiyo mkojo haifai kukurukia kwa mwili pia.
Aca we. Rĩu ũrenda kũnjĩra atĩ ndĩ gĩthaka-inĩ ndigũthuguma nĩgetha gũtuĩke ndĩna bad manners.
Because ni waste. Wathi gĩthaka-inĩ wagĩrĩire wethe kĩhinga kĩhithĩte handũ. Ti ũthiage ũkarũgama ũguo ũtarĩ mbũrĩki na Ngai nĩagĩkũmbĩte agakũhe.
Ah, ndigũgĩkorwo makiuma we nawe. Niĩ no rĩu rĩ,
Ũngĩkorwo wĩ mũrwaru kwĩ kĩndũ gĩtagwo
reke ndĩrũgamie kĩ mwanaume hau ndĩmarekie hau tumano.
kama wewe ni mgonjwa, kuna kitu inaitwa dharura. Kama wewe ni mgonjwa, basi hiyo ni dharura, unaruhusiwa. Kama wewe ni, lakini kama wewe sio mgonjwa, inafaa ile ni private, haja yako unaitoa vizuri pole pole bila wasiwasi.
Aca niĩ ndiĩ na ndwari.
Bana vizuri. Kwa sababu kwenda kusimama hivi watoto wanapita huku, wanawake watu wanapita huku, na wewe ni hapa tu hiyo ikubaliki pia. Hata sio adabu, sio akhlaq nzuri. Inafaa hiyo ni haja yako ndogo, jifiche mahali, maliza pole pole. Ukimaliza wewe rudisha shughuli zako, nenda shughuli zako.
No nĩ wamenya ithuĩ ta arũme njega itũ ndĩkona managĩ.
Nani alikudanganya?
Ndehumbĩka kĩhinga-inĩ ũguo nĩ ũguo, niĩ ndauma irima.
Hiyo ni makosa, kwa sababu wewe ndio unadhania hivyo. Watu wana nironeka.
No mĩbata nĩ njega ndĩkoneke. Ndĩrakĩona nũ?
Ah, sawa.
Ndakĩhitha.
Aya, sawa. Basi wacha nikuache.
Kwĩ njega ĩngĩoneka mũndũ ehithĩte.
Ah, sawa, ngoja wewe.
Ĩngĩoneka, ĩngĩoneka.
Ngoja kwanza, huyu ndio nataka ni. Sasa Hiyo wacha tuachie tu pole pole, wala sina matatizo, kwa sababu hiyo nimekuambia fanya research, because kitu nakufunza najua ni kigeni sana kwako, because tangu ukiwa mtoto mdogo umefunzwa mambo mengine na yale nakufunza ni tofauti sana.
We ũrenda rĩu kũnjĩra mũiko ndĩwĩtage mũindũri.
Ngoja kwanza. No, nimekuambia hivi, fanya research.
Korwo gĩciko reke ndĩgĩte gĩciko.
Ngoja kwanza. Tuje kama kitu ya kuzika, si watu wanakufa.
Ĩĩ.
Nyinyi mtu akifa unapeleka mochari, si ndio?
Ĩni.
Kuna mahali Biblia inasema mtu akifa apelekwe mochari?
Mau nĩ managi mao maumire namo na kũu.
O, kumbe hakuna.
Mau nĩ managi.
O, koguo nowe.
Nĩ kũiga mũndũ pendini akorwo ahothithia.
Oh, kumbe unajua ni watu wanatafuta muhodhi. Hiyo sasa ni makosa.
Ĩni.
Biblia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo. Qur'ani, hadithi zimetueleza mtu akifa azikwe siku hiyo. 5:5 Matendo kwanza, aione vizuri. Mtu akifa hakuna mambo ya kuvalisha maiti suti. Hakuna mambo ya kuvalisha maiti sati. Sio suti, wanavaa suti alafu mnaweka saa. Rĩu mundu nĩ akuire, ũramwĩkĩra thaa karore kĩkũ irima-inĩ. Sure. Na unaweka mtu ambaye amekufa unamnunulia kiatu mpya, na wallahi huyo mtu akiwa hai labda hajaivaa kiatu mpya, anavaanga mtumba, lakini akifa unajipiga kifua, mimi nitanunua kiatu mpya ya 20,000. Unajipiga kifua, nitanunua suti mpya ya 30,000, wakati akiwa hai hajaivaa nguo mpya, anavaanga mtumba. Huyo mtu unamchukia ama unampenda? Na labda ni babako, hujai msaidia akiwa hai, unangojea akufe ndio ununue sanduku ya 300,000, na labda amekufa kwa njaa. Si afadhali ungempa 100,000 afungue duka awe anauza? Hii fikra sijajua mentality ilitoka wapi, ati maiti yako na haja kuliko mtu mwenye ako hai. Hii ngoja kwanza, 5:5 Matendo, kwa sababu wewe inaonekana mnapenda sana maiti, lakini mtu akiwa hai hampendi. Kwa sababu unaweza pata mama ya mtu anatembea na kiatu imeraruka, lakini wacha akufe, analetewa kiatu mpya na nguo mpya, na huyo mama hajaivaa nguo mpya, anaonanga ikivaliwa na wamama wengine.
Pole sana.
5:5.
Inasema mambo ya matendo inasema.
Na ndio unaona, ngoja, Muislamu akifa, awe tajiri, awe maskini, awe nani, awe rais na ni Muislamu, anazikwa na kitambaa inaitwa sanda. Hakuna mambo ya kumvalisha suti au kumvalisha nini. Alafu heshima ya Waislamu, mwanamke hawezi kuoshwa na wanaume, anaoshwa na wanawake. Tena walika yake ndio wanaenda kumuosha. Mwanaume anaoshwa na wanaume, sio kuchukua mwanamke unampeleka mochari. Mochari yenyewe inasimamiwa na vijana wanaume, wao wanaona uchi ya mwanamke. Anastirika mpaka akiwa amekufa. Yaani Uislamu inapatia kila mtu heshima yake. Na uwe gavana, hakuna kuwekwa kwa sanduku. Sanduku enda ukawekee nguo.
Tunaweka nguo.
Wewe ukifa unazikwa hivyo hivyo, unafungwa sanda, tunakuzika. Na hakuna tajiri ama maskini kwa msikiti. Ukija na wewe ni gavana umechelewa, unakaa hapo nje. Hakuna kiti ya VIP kwa msikiti, na hakuna siasa kwa msikiti. Kama una siasa kwenda ukapigia huko kwa kiwanja, kwa sababu hiyo ni nyumba ya Mungu. Lakini nyinyi mmebadilisha. 5:5 Matendo baba, tuwafunze haya kidogo.
Inasema mambo ni ya matendo inasema Anania aliposikia maneno haya akaugua akafa.
Ehe. Ehe. Akafa. Ehe.
Hofu nyingi ikawapata watu wote
Ehe.
waliosikia haya.
Ehe.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamtoa nje, wakamzika.
Ehe. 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 Wakafanyaje? Hakuna mambo ya kupelekwa kwa mochari. Wewe unapeleka binadamu kumweka kwa fridge. Fridge inawekwa nyama, inawekwa mboga, inawekwa matunda, sio mwili ya binadamu. Binadamu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Hakuna mambo ya kuitisha mchango. Wewe urahotithie mundu ukuite wa wira ũrĩkũ? Alafu unaenda kukula chakula mtu amekufa, wewe unaenda kukula kwa hiyo family. Alafu unatoa 50 unakula chakula ya 300. Wewe si ni hasara unapeleka kwa ile familia. Na unasema ati unamutingerua to nyama. Alafu unasema ati rehei to mahu ngima na mahu mailima. Wewe unafaa uchimbe shimo na usiitishe kitu, kwani unalipisha? Mtu akifa anazikwa na kitambaa nyeupe, sio suti. Mpe microphone.
Anayo.
Hau ha kanitha gwĩtĩkĩria wanasiasa rĩ, ũcio ti wendi witũ, ũcio nĩ wendi wa atungatĩri. No menya thikũ tũrĩ andũ maingĩrĩire ũhoro wa wendi wa mbia. Rĩu no menya mũndũ wĩtagwo mũteti oka no arĩtiga kagĩna kanoru. No ũcio ti wendi wa mũcirika, ũcio nĩ wendi wa mũtungatĩri. Koguo we watua gũtũhũra rĩ, ndũgatũhũranĩrie tũrĩ othe. Hũra mũtungatĩri erika.
Mimi hata sina shida ya kupiga mtu wala niĩ ndirahũra mũndũ kana niĩ ndĩrakwĩra ũhoro cararuku, ndĩrakwĩra ũhoro ũrĩa wa ma. Nyũmba ya Ngai, ndakwĩra nyũmba ya Ngai ndĩagĩrĩire gũthiĩ kũrehwo maũndũ mangĩ.
Na niĩ nĩkĩo ndakũhengere cararũkũ.
Nyũmba ya Ngai nĩ ya ihoero. Warĩkia kũhoya rĩ, thiĩ ũgeke maũndũ maku na kũu nja. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Na ndakwĩra atĩ
Na no menya ndũngĩhota kũingata mũndũ kanitha tondũ ta rĩu kanitha igua nĩ ya Pastor Kariũki. Rĩu kanitha ya Pastor Kariũki nĩwona ti yaku. Inyuĩ mũthigiti rĩ, ndũkoragwo wa mũndũ.
mũthigiti ti wa mũndũ, mũthigiti nĩ woyũ.
Wanaigua mũthigiti ũtanĩtio na mũndũ?
Agoja, mũthigiti nĩ woyũ 72:18.
72:18 Qur'ani inasema,
Alafu huyu jamaa nimeona ni mtu ambaye ni mwerevu sana. Yeye sasa ajua kabisa kuzika, ufai kuzika mtu na nguo, huko ameacha. Ufai kuzika mtu na sanduku, huko ameacha. Ufai kuzika mtu na saa. Na wengine siku hizi nasikia mtu anazikwa na simu. Wewe unazika mtu na simu akapigia nani huko kaburini?
si ungenipatia niko hai.
Si afadhali upatie ule ako hai. Hiyo amejua iko sawa. Ameruka mambo ya kwenda kuongea kwa pale mbele. Hiyo haikubaliki kwa sababu mambo ya Mungu hahitaji mambo ya siasa. Mambo ya Mungu unaenda kuabudu Mungu unamaliza. Misikiti hauwezi kuona mtu ameweka picha yake na bibi yake kwa msikiti. Venye wewe unaniambia ati kanisa ni ya mtu fulani. Msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu binafsi. 72:18 Qur'an.
Na kwa hakika msikiti yote
Na kwa hakika sikiza, misikiti yote mahali unaona msikiti, na ndio unaona mimi nimetoka sijui wapi, nikipata huu msikiti nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, naingia naenda kuswali hapa. Wewe labda kanisa yako iko Kangema, lazima utachukua gari uende Kangema, na hapa unaacha makanisa. Kwani haya makanisa wanahubiri Mungu gani ambaye hayuko hapa, yuko huko? Kwa nini usiingie tu hii kanisa iko karibu? Kama ni kweli mnaabudu Mungu mmoja na hamna shida. Mimi ikiadhiniwa nikiwa kwa hii msikiti, sio lazima niende mjini. Naingia hii iko karibu, naomba namaliza ndio niende shughuli zangu. Lakini wewe unaona mtu anatoka hapa Murang'a anaenda atidadie Githurai, wathi Githurai iko kanitha yakwa ĩ Githurai, na anapita karibu kanisa 500 ya nini? Na Mungu ni ule tu mmoja. Siuingie tu mahali iko karibu uabudu Mungu. Acheni kujiwekea mizigo. 72:18 Qur'an.
Inasema, na hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika misikiti yote, misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaambiwa kama wewe ingia msikitini, huyu ingia msikitini. Kila mtu anaruhusiwa kuingia msikitini, kuna utaratibu wake wa kuingia. Na wanawake wako na pande yao, wanaume pande yao. Alafu kuna dressing code. Sio lazima ati mwanamke anakuja kifua wazi mgongo wazi. Mwogoke leo sio. Sio mwanamke anakuja kifua wazi mgongo wazi, hapana. Kuna dressing code ya huko. Acha nisikuze kwanza huko kwa sababu hawa inaonekana wachanga, niwapeleke pole pole wapate nini.
Pole pole anayo.
Kabisa mpe microphone. Alafu ndio nikuje kwa huyu mwingine. Tulia, abeti hanini. Umesikia kaka eh? Misikiti yote ni nyumba ya Mungu. Ndio unaona mimi siwezi ati nikuje kwa sababu nimepata watu 20 nijenge kama msikiti kangu hapa, hapana. Msikiti ni nyumba ya Mungu, ni ya community. Huwezi kuona mtu ameweka picha yake na mke wake. Na kwa msikiti hakuna mambo ya kuchukua sadaka. Acha sasa nikufunze kitu. Because sadaka ni ya maskini. Qur'ani imeeleza nani anafaa kula sadaka. Wewe hufai kutoa sadaka ati umenipelekea mimi wakati ndugu yako ana shida. Unafaa uanze na huyo ndugu yako mwenye shida. Wewe hufai kuniletea sadaka wakati unajua jirani yako analala njaa. Sadaka imewekwa mpaka maalum ni ya watu fulani.
9:60 Qur'an. Hebu sikiza, nikufunze kitu ambacho hauko unajua.
9:60 inasema,
Ndio unaona watu wengi wamebadilisha maneno ya Mungu ikawa biashara. Kwa nini? Kwa sababu anajua akifungua tu kibanda yake, watu wakija anaokota sadaka. Sadaka hufai kupatia kwanza mtu anajiweza. Sadaka unapea yule mtu ako chini yako, yule mtu hajiwezi. 9:60 Qur'an.
inasema 9:60 inasema,
Sio maneno ya mdomo, iko kwa aya 9:60.
sadaka sadaka hupewa watu hawa
Sadaka, sadaka, Sikiza, sadaka imetajwa specific, wale watu wanafaa kula sadaka ni kina nani hao?
mafakiri na maskini.
Mafakiri. Tulie kwanza, mafakiri ni mtu hana mbele wala nyuma, yaani hajui jioni atakula nini, huyo ndiye anafaa kula sadaka. Wa pili ni maskini, maskini ambaye hana namna pia anafaa kupewa sadaka. Lakini sio wewe unatoa 1000 unapatia mtu anaenda na Range Rover. Wewe akili yako itakuwa haiendi vizuri. Mtu anaenda na Range Rover unampa 1000 ati ni sadaka. Hiyo 1000 hata itoshi mafuta ya Range Rover. Yeye ndiye anafaa akupe sadaka, sio wewe umpatie. Na Yesu amekataza mambo ya sadaka, na ndio unaona miaka Yesu aliishi duniani hajaitisha sadaka, kwa sababu sadaka inakuliwa na maskini, na Yesu hakuwa maskini. Yesu amekataa mambo ya sadaka, alafu wanafunzi wake amewakataza wasichukue sadaka. So ukiona mchungaji maybe anachukua sadaka, huyo sio mfuasi wa Yesu. Yesu amekataa mambo ya sadaka, kwa sababu sadaka ni mali ya maskini. 10:7 kitabu cha Mathayo, angalia na Mathayo
17 Mathayo. Mwangalie vizuri eh.
10:7 Mathayo.
Hii mafunzo mahali unaenda kuabudu upewi.
Hiyo hawezi pata.
Hapa tunakupatia bure na hata hujalipia.
Nakupa bure.
Tunakupa free.
Labda sadaka yako imekuwa ikiibiwa na ndio ubarikiwi na Mungu, kwa sababu wewe ukijenga hii kitanda, wewe nimeona ni fundi, unafaa ukitoa sadaka urore mundu uria muthini, ti ũthiĩ ũkahe mũndũ ũrathiĩ na ngari yake, mũndũ wakĩte nyũmba njega, mũndũ wĩna nduthi agĩrĩire kũhe wa baithikiri, nake wa baithikiri ahe wa magũrũ. Ngũkũ ng'eni njũĩ ndũrĩ nacio we. 10:7.
Mambo ni ya Mathayo 17 inasema.
Unajua kuna vitu hamfunzwi, kuna vitu hamfunzwi kwa sababu ukifundishwa mtaharibu kazi ya watu fulani.
Ya kabisa. Wewe.
Watatajirikia wapi? 10:7, sikiza Yesu anakataa mambo ya sadaka.
Inasema na katika kuinenda,
Hawa ni wanafunzi wa Yesu, maana wanaambiwa wakati mnaenda kuhubiri,
katika kuinenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Arera arutwo ake atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ kũhunjia thiagai mũkĩhunjia ũthamaki wa matu-inĩ nĩ ũkuhĩrĩirie.
Pozeni wagonjwa,
Kazi yenu ni kupoza wagonjwa na mnafufua waliokufa,
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
takaseni wenye ukoma,
toeni pepo,
toeni pepo.
mmepata bure,
Hiyo kipawa ya kufanya hiyo kazi, Yesu anawaambia wanafunzi, mumepewa na Mungu hiyo kipawa bure.
mumepewa bure, toeni bure.
Na nyinyi mtoe bure, msiambie mtu ati ndio tukuponyeshe lazima uwekelee sadaka ya 3,000. Hapana, malizia chini, malizia chini.
Hakuna kitu kama hiyo. Inaendelea kusema toeni bure, msichukue dhahabu
Yesu anakataza mtu yoyote anayehubiri neno ya Mungu asichukue dhahabu, asiambie watu leteni dhahabu, malizia, wala msichukue pesa kwa watu, wala
wala fedha wala mapesa, pesa, pesa, pesa,
mapesa mapesa, unaambia mtu aweke kwa bahasha. Yesu amekataza hiyo mambo.
pesa, masema pesa,
Kwa sababu gani? Ana mapesa.
Mapesa bana.
mapesa.
Haya, ngoja kijana, kwa mapesa nyingi msichukue.
Ni mapesa mingi.
So mchungaji na mtu yoyote anayemfuata Yesu amekatazwa kuchukua sadaka. Yesu kwa nini anakataza? Hiyo pesa itapelekwa wapi? Kwa sababu kuna watu wako nazo. 18:18 Luka.
Luka 18:18, mambo ya Luka
Angalia hapo. Nĩkĩo ũrona andũ matũire me marĩ athĩni, tondũ we wĩ mũthĩni ũthiaga kũhe gĩtonga mbeca, na gĩtonga nĩkĩo kĩagĩrĩire gĩkũne. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ matũire no thĩni, na nĩ kwaga kũmenya.
Inasema
Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, tondũ matiendaga kũmenya, o marũmagĩrĩra o kĩrĩa merwo. Merwo handa mbegũ, we ũkahanda mbegũ. Ndĩhandagwo ũguo, no mũhaka ũhande mbegũ handũ hanoru, na handũ harĩa hanoru ũrerwo nĩ kwĩ mũthĩni. Kana ta gaka.
Wona gatirĩ nguo kagũrĩre nguo, ĩyo nĩyo sadaka ĩrĩa njega. Ti atĩ ũgathiĩ kũnengera na niĩ ndĩ na mbeca cia kũgũra thuti ya ngiri 20 na waroka kũndehera 500. Ũguo nawe hatirĩ kĩrathimo ũngĩrathimwo nĩ Ngai. Nĩ kwaga ũmenyo. No rĩu we wĩragwo handa mbegũ, handa mbegũ ũkahanda. Thikĩrĩria Yesu arauga atĩa 18:18.
Hiyo swali nitakujibu.
Sawa, 18:18.
Kwani unachukuanga sadaka?
Safiri wewe. Chacha baba, time kidogo.
Inasema mambo ya Luka 18:18 inasema,
Walimu wengi hapa 18:18. Kama sadaka tusichukue. Yesu anasema sadaka zipelekwe wapi? Wewe na ndugathi muthuri.
tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Aliuliza Yesu akisema, wewe Yesu ni mwalimu mzuri.
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Asante.
Yesu akamwambia, mbona wananiita mema?
Asante.
Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Safiri.
Wazijua amri:
Ameuliza afanye nini arithi ufalme wa mbinguni? Anauliza, unazijua amri za Mungu? Malizia.
usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Yesu anaambiwa na yule mtajiri, hayo mambo yote unaniambia nimeyashika tangu utotoni mwangu. Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja.
Aha. Kitu moja peke yake ndio imekupungukia ndio uende uzima wa milele. Kitu gani?
Viuze ulivyo navyo vyote
Uza mali yako yote upeleke kanisani ama ufanyeje?
hadi kanisani, ukawagawanyie maskini.
Kumbe Yesu anaangalia, Yesu anamwambia endia indo wĩ nacio ũthiĩ ũgateithia thĩni, tionengere niĩ.
Maskini
Yesu maisha yake hajaichukua sadaka, kwa sababu sadaka ni wizi, is robbery.
kabisa, ufisadi kabisa
Hii sadaka ni mali ya maskini, sio mali ya mtu anajiweza. But people wamegeuza sasa, wameifanya is another business. Patie microphone.
anayo.
Alafu dadangu, naomba nikusalimie dada. Njoo na kiti yako, njoo na kiti yako tafadhali dada. Naomba nikusalimie kwa heshima tu. Msikie hapa. Dada yangu pia naomba pia atakusalimia dakika zikiendelea kidogo. Sasa lete hoja sasa.
Niĩ ndĩ na anja nyingĩ cia ciũria ciaku.
Asante.
Na uquote Bible.
Twambe tũcoke cia gĩkuũ-inĩ, nĩguo? Ĩĩ, kũrĩa tuma gĩkuũ-inĩ.
Sawa. Haya.
Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũige andũ aitũ makua rĩ, no mĩa mĩhang'o nĩ yaingĩhire thikũ tũrĩ ya kĩmũthenya. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ bamĩrĩ ĩngĩkorwo ĩ kũndũ kũnene, baba wao nĩ akua na e gĩcagi, mũndũ ũcio e kũndũ ta Mombatha. Ũnjĩre atĩ baba wao akua ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ ekũhota kũmĩki moke mamũthike na ena biacara ciake.
Asante. Hapo hapo nataka nikujibu.
Ĩĩ.
Wewe unasema mtu amekufa, watoto wako Mombasa na wako na biashara zake. Huyu mzee labda hata amegonjeka miezi 3, hajai kuja kumuona akiwa hospitali. Wakati amekufa anakuja amuone ndio amfufue ndio au afanye nini? Unafaa kutembelea babako akiwa hai na unatulia kidogo wewe ngoja, na inafaa akubariki akiwa hai.
Aragĩceragĩrwo.
Akifa ni azikwe. Wewe ukija asazikwa hapa mzee wako. Kwa nini? Kwa sababu kila time unafaa kuongea na mzazi wako. So hata akifa, hata kama hujakuja lazima utakuja kumfanyia dua. Ukija kumfanyia dua unaambiwa amezikwa hapa. Hiyo sio hoja ya kuweka maiti. Kwa sababu mtu ako Mombasa labda hajatembelea babake miaka 5. Akifa ndio anasema utigathikereke njuke ukimũrĩe kana wĩke atĩa waregete gũkĩmuoyo nĩkĩ akũhe irathimo. Kuja tende.
Twagĩthiage muoyo.
Basi kama ulikuwa unakuja akiwa hai, hakuna mahali inasema umweke. Na hizo fikra
Ũtangĩgĩthika mũthee wakwa itarĩ ho, ũngĩkiumagaria mũthee atĩa?
Arutire kũ?
Hau.
ngoja kwanza. Hiyo mambo umetoa wapi? Kwa sababu kwa dini ya Ukristo hakuna, kwa Biblia hakuna.
Rĩu mau nĩ magwakwa niĩ mwene.
Asante. Na Yesu anasema pando asilolipanda babangu wa mbinguni litang'olewa.
Niĩ ngũkũihũragĩria rĩrĩ, ngũkũihũragĩria kĩũria gĩaku nĩkĩĩ gĩtũmaga tũige andũ aitũ.
So hiyo ni yako. Asante. So wamenieleza vizuri na nimekuelewa.
Nĩwanyita? Kĩrĩa njũĩ nĩ rĩrĩ, kĩimba gĩtibataire kũingĩra kanitha.
Kũingĩria kĩimba kanitha nĩ mehia tondũ kĩimba nĩ kĩndũ gĩothe gĩthahu.
Asante sana.
Ĩĩ.
Tutoke huko kwa sababu huyu ako sawa, anasema hivi, wao wanatumianga fikra zao. Yaani yeye labda kijana ako Amerika anaweza piga tu, wao hawana dini, yani hawafuati mambo ya dini yoyote. Wao wanatumia labda mtoto ako Amerika na atakuja miezi 6, anasema ekeni hiyo mwili huko mochari, nitakuja. So ni fikra zake na makubaliano yake, lakini sisi tumekufunza kwa mujibu wa dini. Dini zote zinasema mtu akifa azikwe. Kwa nini? Siku 3. Ikifika siku ya 3 mtu anaanza kuoza. Mtu yoyote, ndio tumeumbwa hivyo. Kuna wadudu wako katika mwili wako, ukifa tu wanaanza kufufuliwa na Mungu, wanaanza kula ule mwili. So siku ya 3 ukienda yule maiti anatoa harufu sana, kwa sababu siku zake sasa zimezidi.
Thank you.
Ndio unaona akizikwa, akifa leo azikwe leo, anakuwa bado ako fresh, hajaanza kunuka. Lakini akimaliza siku 3 tu huyo anaanza kunuka. Ndio unaona lazima awekwe kwa fridge kuzuia kidogo kuweka ile baridi, na ukimtoa ukiweka tu kwa jua harufu hata huwezi kaa pale. Na ni maumbile Mungu aliumba binadamu hivyo, akifa mwili wake unaanza kuoza automatically. Tena wale wadudu hawatoki kwa mchanga, wako kwa mwili ya binadamu. Ukifa tu wanaanza kazi yao, kwa sababu ni riziki yao hiyo pia. So lazima ujue hiyo.
Hiyo najua.
So nyinyi mnaenda against.
Reke tũcokerie kĩũria kĩa rĩrĩ ithandũkũ.
Asante. Tuende kwa
Twathire gwĩ ithandũkũ. Ciũria ciaku ndĩrenda tũcokanĩrie ciothe.
Asante.
Ithandũkũ narĩo rĩ, rĩu njũĩ rĩokire na ũhoro wa Ngeretha.
Hassan unafaa wazungu ndio walileta.
Acio nĩo matũreheire maũndũ ma mathandũkũ. Gĩkũyũ tene twaikagia mũndũ gĩthaka akarĩo nĩ hiti. Tũtiathikaga.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hapo hapo.
Ĩĩ.
Yaani nyinyi mmeletewa na Waingereza na Biblia je, ama mnafuatanga wazungu hamfuatangi Biblia?
No amenya ona gaka tũreheirwo nĩ Ngeretha.
Hatujauliza hii.
Tiguo maũndũ maingĩ tũgarũrĩirwo nĩ Ngeretha.
Tumeuliza angalia.
Nginya nyamũ ta ĩno Ngeretha, my friend.
Angalia. Nataka tuende pole pole. Mama ya mnasemanga anaitwa nani yule Yusufu? Si alikuwa ni fundi wa mbao?
Ĩĩ.
Yesu wakati alikufa kwa imani yenu, Yusufu alimtengenezea sanduku.
Aca.
Lakini mzungu akisema kitu mnafuata, lakini ya Yesu mnakataa. So nyinyi ndio wapinga Kristo na mnatuita sisi wapinga Kristo because you are doing against Jesus. Alafu nyinyi mnasema we love Jesus ambao hampendi. Because nyinyi mnapenda wazungu, mzungu akilete kitu, kwa sababu mzungu amesema wanaume waoane wanaume kwa wanaume, nyinyi mtakubali kwa sababu imeletwa na mzungu. Lakini Biblia ikisema msifanye, mnasema hii ya Biblia imepitwa na wakati. Hiyo ndio makosa.
Ithuĩ ndiguaga ũgĩ witũ nĩguo ũgatũrĩa. Tuo hau hau tũgĩthiĩ. Nĩkĩ ithe?
Sawa, chukua microphone.
Ũgĩ nĩ hoka tũcokanĩrie ciũria ici.
Huyu asaelewa kwa sababu ananiambia mambo mingi wanafuata ya wazungu.
Tũtige gũtwarana mahenya.
Haya, tukuje ya sadaka sasa.
Rĩu twĩ gũkũ gwĩ sadaka. Sadaka nayo rĩ, gũtuĩkaga tũhengere Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake na Ngai ahengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. Na kiugo nĩkĩo gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, gacunjĩ ga 10 nĩ ka Mwathani, ĩtagwo 10%, nĩguo? Rĩu niĩ ndathũkũma 100 rĩ, 10 nĩ rĩaũ?
Kulingana na nyinyi, sisi hatutoi hivyo.
O inyuĩ mũtirutaga, nĩ ũkũringana na ithuĩ.
Sasa ithuĩ tũtirutaga gĩthemba kĩu.
Sadaka gacunjĩ ga 10 nĩ ka Mwathani. Na tondũ niĩ ndikĩrĩmaga mbembe na mboco, ndutaga wĩra ngarĩho rĩ, koguo niĩ he Ngai gacunjĩ ga 10 ka wĩra wa moko makwa marĩa ndĩraruta. No anyita baba witũ ti kũrĩa arĩaga, mbeca icio cihũthĩkaga gũthondeka nyũmba yake.
Ngai nĩ arĩaga, nĩ arĩaga. Kwa nyũmba ĩno mũthondekaga mĩaka yothe nginya rĩrĩa warĩ kana.
To mĩaka yothe, ona ndungata ya Ngai nĩ ĩnyuaga tũmaĩ.
Nĩ hahandĩkĩtwo.
Aca, ona ndungata ya Ngai no ĩrĩaga. Rĩu mũndũ ũyũ oka kũhunjĩria kiugo, egũthiĩ kũhengere ciana mahiga?
Asante.
Bas, no mũhaka ũhothe gwake kũrĩo na kũnyuo.
Chukua microphone msomaji. Huyu nimemuelewa.
Ĩni.
Huyu anasema Biblia ilikosea. Kaka, usimuongeleshe kwanza. Vyenye mimi nimempata. Yeye anasema Biblia ilikosea na Yesu alikosea kwa sababu Yesu yeye hakuwa anapeana neno la Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa akipeana neno ya Mungu na achukui sadaka, huyo hafai. Yeye anasema huyu anayehubiri saa hii yeye lazima ampe, hata Mungu akisema asimpe yeye atampa. So you are going against your God. Kwa sababu gani? Yesu pia alihubiri neno la Mungu. Wapi aliitisha? Mtu ana mikono yake, wacha aende akafanye kazi. Sasa wewe unajijazia na huna andiko inayosema.
Huyo umpatie. Andiko gani inasema? Mpe microphone.
Wauga mũndũ ena moko make arutĩre wĩra.
Aende akafanye kazi.
Koguo nowe wanjĩra ahengere mũthĩni rĩ, nĩ athiĩ akarute wĩra nĩguo akĩrĩ na moko.
Asante sana, mpe microphone.
Ĩni rĩu okorwo wanjĩra mũndũ erutĩre wĩra buratha rĩ, ithuĩ ti mũndũ athiĩ agathũkũme.
Haya, mpe microphone.
Onakorwo nĩ mũthĩni nĩ agathũkũme ena.
Ah, sawa. Huyu ako sawa sana. Na ndio nasemanga ili ukue Christianity kama huyu lazima ukatae mambo ya Biblia. Biblia ndio imesema maskini wapewe. Wewe unasema Biblia haijui. Yaani wewe unaenda against the Bible. Yaani mimi nafurahingi kenaga muno ngĩhunjĩria Mũkristiano. Na no mũhaka aregane na Biblia. Biblia yauga atĩrĩrĩ, gacunjĩ kau nengera mũthĩni ũyũ arauga Biblia ndĩramenya. Yagĩrĩire kũnengera gĩtonga mũndũ ũroka na ngari yake. Sasa huyu tumwamini yeye. Yesu mwenyewe amekataa sadaka 12:7 kitabu cha Mathayo. Twende kwa dada. Huyu anaenda ndukaregane na nginya ũhoro wa Yesu mũndũ.
12:7 Mathayo
Ndukaregane na ũhoro wa Yesu mũthenya 12:7 Yesu anakataa sadaka.
inasema, lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehma wala si sadaka.
Ehe. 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 Yesu anakataa sadaka, sio mimi. Yesu ndiye anakataa. Sasa wewe unaniambia Yesu anakataa sadaka, wewe unaniambia huyu Yesu bana hajui. Wewe utapeana tu. So you are going against Jesus. Yesu anasema sitaki sadaka. I don't want those offering. Hataki. Because ya nini? Ni wizi inatendeka. This robbery. Kwa sababu ni corruption kubwa sana inafanyika pale. Ndio Yesu anakataa. Lakini wewe unajidefend, unasema hii Biblia imekosea. Sasa unataka hawa Wakristo wakuamini vipi? Wacha kwenda against the Bible. Kwa tulia. Haya, mpe dada nimsalimie. Alafu walimu aje. Au unajua wewe unarudisha swali lakini kwa your mentality, yani venye wewe unafikiria, sio venye imeandikwa. Kwa mfano umeniambia nyinyi mnazika watu na sanduku kwa sababu ya wazungu. So mzungu akija aseme twende uchi tunaenda. Ati kwa sababu mzungu alisema. No, we don't follow the white man. Hatufuatangi watu weupe, na hii ndio imewafanya Waafrika waonekane kama tuko wajinga, na sisi sio wajinga. Kila kitu tunafuata mzungu. No, mzungu amekuja ametuambia wanaume waoane wanaume kwa wanaume. Tulikuwa na rais wetu akasema hiyo haiwezekani hapa Afrika. Because sio kila kitu unakubali. Kitu inaenda against maumbile huwezi kubali hata ikiletwa na nani. Alisema hiyo haiwezekani. Wewe utaoaje mwanaume mwenzako? Utazaa nini? Haiwezekani. So my friend, usiende against vitabu. Jaribu kwanza kucooperate na kufuata vitabu. Umepata vizuri? Na wewe ndio wewe kelele ya kwanywega. Ah, dada wanakuita nani?
Naitwa Millicent.
Millicent. Asante, ubarikiwe dada. Mimi naitwa Salim Ngoge Wanyoike, Muislamu lakini. Millicent, wewe dini gani? Kristo. Asante, ubarikiwe. Labda ungekuwa na swali ungependa kutuuliza, kama kaka yetu tumemfunza vizuri, lakini anashaka na Biblia, hataki kufuata.
Nafurahia nasoma kitu mpya.
Umesoma kitu mpya. Asante, ubarikiwe sana.
Sijazoea kuambiwa ukweli, nasikia ukweli, sijaisikia.
Na hiyo hutawahi ambiwa isipokuwa Waislamu akuambie, kwa sababu ukweli inauma.
Naomba tu niendelee kufunza, nisome at least nisome kitu mpya.
Oh, asante sana.
Kuhusu dini.
Unataka usome kitu mpya, si ndio? Asante sana. Na kitu ambao utasoma mpya kwanza ni hii 33:59 Qur'an. Hebu sikiza
33 59.
53 Qur'an. 9 Qur'an. Hebu sikiza 59 Qur'an.
33 59 inasema
Sikiza habari hiyo sasa, ndio habari mpya vizuri.
habari nzuri. Ewe Mtume,
Sikiza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa,
ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Sikiza, Qur'ani inasema wanawake wajiteremshie uzuri nguo zao. Kwa nini mwanamke avae vizuri? Malizia.
Kufanya hivyo
Mwanamke kuvaa nguo nzuri na kufanya hivyo,
utapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima.
sikiza vizuri. Kwanza mwanamke akivaa vizuri anajulikana huyu ni mwanamke mwenye heshima, hawezi chokozwa na kila mwanaume. Lakini ikiwa umeacha kifua wazi, mapaja iko wazi, Kila mwanaume atakuchokoza kwa sababu anaona ni kama wewe uko sokoni. Lakini ukivaa vizuri, mwanaume akikupenda anakuuliza babako ni nani, ili akuje nyumbani aombe ruksa kwa babako ili aende akuoe. Pata vizuri. So mwanamke kuvaa vizuri kwanza kunaoneshana ni mwanamke wa heshima. Malizia.
Ili wasiudhiwe na Mwenyezi Mungu,
Na wasije wakaudhiwa na watu, kwa sababu mtu akiona bodi yako, we mwanamke ni chombo cha kama zaidi ya dhahabu, lakini ukienda ukiwa umejianika, kila mwanaume anaona uchi wako. Sasa hata mume wako atakuwa nini amebakisha? No. So mwanamke katika Qur'ani, mpe microphone. Mwanamke katika Qur'ani tunaambiwa lazima ajistiri vizuri, avae vizuri kwanza mpaka aheshimike na watu, kwa sababu mwili wote wa mwanamke ni uchi, isipokuwa vile viungo ambao Mungu amezitaja.
Anayo
Pata vizuri, kuna uso, kuna vipaji vya mikono na miguu. Pata vizuri, lakini mwili mwingine yote ni kama uchi. Lakini ukivaa vizuri, hiyo ni Qur'an inasema mwanamke avae vizuri ndio apate ile heshima yake na hadhi yake. Anapata vizuri eh? Ingine ndio hii katika Biblia 22:5 baba. Kumbukumbu tumwanzie hapo.
22:5, kumbuka la Taurati
Tumpe maziwa pole pole aelewe.
22:5
Chacha baba. Na ndio unaona, angalia dadangu, na nataka uende uangalie kabisa. Wakristo wakichora Mariamu, ila hakuna mtu alimuona Mariamu, ile ni kesi nini? Unaona wale tuko hakuna hakukua picha wakati hiyo, hawawezi kuchora Mariamu amevaa miniskirt abadan. Lazima wachore Mariamu amevaa kama mwanamke wa Kiislamu. Kwa nini? Wanajua vizuri Mariamu alikuwa ni Muislamu. Wakristo wakichora Yesu hawawezi kuchora Yesu akiwa anakaa kama amevaa suti, anavaa kanzu, kwa sababu wanajua huyu Yesu alikuwa ni Muislamu. Wewe ndio ufanye research yako. Sabini.
Inasema Kumbukumbu la Taurati 22:5 inasema mwanamke asivae mavazi yampatayo mwanaume.
22:5. Sikiza vizuri, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa mfano, mwanamke kuvaa trouser kisha akatoka nje nayo. Kwanza maumbile kwa kiuno ya mwanaume na mwanamke ni tofauti, kwa sababu kiuno ya mwanamke imeumbwa kwa design, huwa inajifungua kwa sababu ya kuzaa mtoto. Kama una habari, unasikia zile mifupa ime, lakini mwanaume hakuna siku ataenda kuzaa hivyo. So mwanaume wameumbwa tofauti. Ndio unaona unaambiwa kuna mavazi ni ya mwanamke inaitwa dressing code ya mwanamke na kuna dressing code ya mwanaume. Pia mwanaume havai kuvaa nguo kama huu kakangu imepita hapa kwa magoti iwe juu, hiyo ni uchi, lazima iteremke chini. Lakini yeye bado yeye ni Mkristo, hajajua hizo. Na bada pia mwanaume hafai kutoboa masikio, kuvaa earring. Mwanaume akifanya hivyo ni makosa makubwa. Na bada kwa sababu anajifananisha na mwanamke. Wanawake ndio wamepewa hizo mambo, lakini sio mwanaume kuvaa mavitu hapa kwa shingo. Unaonanga mwanaume amevaa chain kwa shingo, hiyo ni makosa, hiyo imekatazwa. Kwa sababu mwanaume hiyo sio tabia yake, hiyo ni tabia ya kike, ya wanawake. Malizia baba we.
Inasema hii ni urembo ya wamama, hii ni ya wamama.
Hii ni urembo ya mama we. Mwache tu huyu utamweleza.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Malizia. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Wala mwanaume Kwa nini? Yeyote anayefanya mambo hayo,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
mpe dada Michael.
Anayo
Nasikia dada eh? So ukivaa mavazi ambayo yanamfaa mwanaume unaambiwa ni machukizo kwa Mungu. Qur'ani imekuambia mwanamke ajistiri vizuri. Biblia pia inakuambia mwanamke ajistiri. 2:8 Timotheo wa kwanza, alafu tusikie swali nyingine yake akona.
Mambo ya Timotheo 2:8.
Sijui kama pia nywele nitakufunza hiyo ya nywele. Hapo hapo ndio itakueleza mambo ya nywele.
Sijali baba.
Because angalia dadangu Lazima tutaendelea, lazima nani analamba hapa.
2:8 mambo ya Timotheo.
Nampigia simu tu. Tulia kidogo nimfunze kitu. Dada angalia. Najua sisi wa Afrika tumeumbwa nywele yetu, unaona kama hii yangu inakaa steel wire, ngumu. Haufai kubadilisha hiyo nywele, atulete nywele ingine. Umechukua nywele ya watu waliokatwa nywele maiti wengine zinakuwa preserved. Ingine inatengenezwa na makongo, ingine inatengenezwa sijui nini. Hizo nywele hufai kuwekelea kwa kichwa. Unafaa unakaa na natural hair yako. Ukisikia utailea mpaka ifike huku kwa mgongo, hiyo inaruhusiwa yako natural, sio ya kuongeza. Are you getting the point? Hiyo yako inaruhusiwa, lakini ya kuongeza ndio inakatazwa. Safiri baba.
Mambo ya Timotheo wa kwanza 2:8.
Hivi nani?
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ehe. Ehe. Ehe.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Ehe. Sikiza, wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Ehe.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo ya thamani.
Ehe. Ehe. Patie dada. Mpe dada. Mpe maiki. Sikia dada, eh? So Qur'ani imekubali mwanamke ajistiri. Biblia imekubali mwanamke ajistiri. Pata vizuri eh? Na kujistiri hivyo ndio unaonekana wewe ni mwanamke wa heshima. Pata vizuri eh? So ni wewe utoe decision yako, kwa sababu sisi kazi yetu ni kukufikishia, hatuwezi kukulazimisha. Sisi tunakueleza hii ndio ukweli, ni wewe unatoa uamuzi wako, una make your own decision. Sasa wewe ukitaka unafuata. Na Uislamu ndio dini ya watu wote. Uislamu haiangalii lugha, haiangalii rangi, haiangalii urefu ama ufupi. Uislamu ni dini ya watu wote. Aje mzungu, aje Mwarabu, akipata msikiti umejaa anaswali kule nje.
Aje maskini tajiri.
Aje maskini, tajiri, gavana. Kuna magavana Waislamu wanakujanga, wakipata msikiti imejaa anakaa huko nje ndio anaswali huko. Hakuna ati wewe maskini ondoka hapa gavana akuja, hakuna hiyo katika Uislamu. No, mwenye amefika mbele ndio haki yake. Hata saa zingine unaweza sali na minister tena unamwambia stop, wewe songeza hapa. Ako hapa minister, hujui kama ni minister na hakuna kiti yake kwa msikiti, nyote ni mkeka, mnaenda chini. Ukiamuka ukitoka nje ndio unaona bodyguard wanamchukua ati ni minister, unashangaa huyu si tulikuwa naye pale kwa msikiti bana. Unaona, sasa Uislamu unaweka watu wote level moja. Kwa nini? 626 Qur'an.
626 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Na duniani hakuna dini ambayo imewapatia wanawake first priority isipokuwa Uislamu. Mwanamke katika Uislamu anarithi mali ya babake. Dini zingine huwezi pata. Yaani Uislamu, kama wewe babako amekuzaa wewe ni wasichana wawili na kijana ni mmoja, mali lazima hata wewe utarithi ya babako. Wacha ya bwanako, ya babako kwanza. Isipokuwa haurithi the same na kijana, kwa sababu kijana akioa atatoa mahali. Wewe ukiolewa unapewa mahali, na wewe ndio unasema ile mahali unataka, sio babako ndio anakuambia, wewe ndio unasema, kwa sababu wewe si ndio unaolewa, wewe ndio unasema nataka mahali kiasi gani fulani. Safiri baba.
626 Qur'ani inasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Ehe. Na hii dini ya Uislamu, patie microphone.
Anai
Yaani Uislamu tunaambiwa ndio dini na ndio njia ya Mungu iliyonyooka, haina kona kona.
Naomba nikuulize swali.
Asante.
Kwa nini dini ya Waislamu inapigaga Yesu kwamba ni mtoto wa Mungu?
Asante sana. Kwa nini dini ya Uislamu inapinga kuwa Yesu si mtoto wa Mungu? Dini ya Uislamu kwanza haipingi mambo ambayo ya kusema Yesu sijui ni mtoto wa Mungu ama nini. Dini ya Uislamu inasema hivi, Qur'ani 3:45. Sikiza habari.
3:45 Qur'ani.
Huyu Yesu ni mwana wa nani? Sikiza habari. Qur'ani inakueleza 3:45.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, na kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Asante. La kukuambia jina lake.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ehe. Ehe. Patie microphone. Uislamu kitu ambayo inafanya ni kutoa the facts.
Uislamu inakuambia Yesu amezaliwa hana baba, lakini yuko na mama. Lakini Yesu ni mtoto wa Mariamu, na Mariamu sio Mungu. Mariamu ni binadamu. So Yesu ni mtoto wa binadamu, amezaliwa kimiujiza. Vyenye mimi na wewe tulizaliwa kimiujiza. Babangu na mamangu walipopatana ilitoka maji. Kisema hivyo wewe unaelewa. Ile maji Mungu akafanya muujiza ikawa binadamu. Hiyo ni muujiza mkubwa sana Mungu amefanya. Kwa sababu watoto wote wanatoka kwa Mungu, ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Qurani 42:49.
42:49 Qur'ani inasema
Tumfunze dada yetu. Unajua kule kanisani wanaambiwa Waislamu wanapinga Yesu sio mwana wa Mungu.
Allah
Mungu hazai. Mungu ni lam yalid wala yulad.
walam yulad.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala yeye mwenyewe hakuzaliwa. Mungu hana mtoto na Mungu sio mwanaume. Sikiza dada, Mungu sio mwanaume na Mungu sio mwanamke.
Karibia hapo uone Qur'ani.
Mungu hana jenda. Mungu sio mwanaume na Mungu sio mwanamke. Mungu hana jenda. Sisi ndio unapata kuna mwanaume na mwanamke, lakini Mungu hana jenda. Ati upate Mungu ni mwanaume ndio azae na mwanamke, hakuna. Na Mungu sio mwanamke. Sisi binadamu ndio tuko na jenda. Sikiza 42:49 Qur'an.
Inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Ehe. Asante. Sikiza, sio anazaa, anaumba anavyotaka, ndio anaitwa the creator. Ehe.
anampa mtakaye watoto wa kike na amtakaye watoto wa kiume.
Ehe. Sikiza, anampa amtakaye watoto wa kike. Sio bidii yako na bwanako ndio mnapata watoto. Kuna watu wanaolewa na wanafanya bidii sana, lakini Mungu hajawajalia watoto. Anayepeana watoto ni Mungu, sio ujuzi wako na bwanako. Mungu ndio anapeana watoto. Lakini hao watoto Mungu akikupa, wanakuwa watoto wako sio wa Mungu, wanakuwa ni viumbe wa Mungu. Malizia baba.
Inaendelea kusema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na ampendaye watoto wa kiume, au huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Ehe. Eh. Patie microphone. Alafu nitafutie 19:30 Qur'ani tumalizie hapo. Umenipata vizuri eh? Weka microphone hivi. So Yesu sio mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Yesu ni mtoto wa Mariamu. Mariamu alipewa na Mungu. Wewe ni mtoto wa babako na mamako. Babako na mamako walipeana wewe na Mungu. Wewe ni kiumbe cha Mungu. Wewe sio mtoto wa Mungu. Are you getting the point?
Nakuelewa, lakini Yesu alikuwa akisema mkifuata njia zangu mnafuata njia za babangu.
Kabisa. Kama vyenye Musa alisema, mkinifuata mimi mmefuata Mungu. Kwa sababu ukifuata maneno ya Musa, hayo maneno amepewa na nani? Na Mungu. Sio kwamba Musa ndio Mungu. Manabii wote walikuwa wanasema nifuateni mimi, mtakuwa mmemfuata Mungu, kwa sababu anapata message kwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu hakuwa anamaanisha babake, Mungu ni babake.
Hakuwa anamaanisha Mungu ni babake, kwa sababu katika Lord's Prayer sisi tunasema baba yetu aliye wapi? Wewe umezaliwa na Mungu. Are you getting the point? Tunasema baba yetu aliye mbinguni, our Father who art in heaven. Sio kwamba ametuzaa. Hapa Kenya nikuulize, tulikuwa na mzee wetu, tulikuwa tunamuita baba wa taifa. Alizaa taifa. Hii ni cheo inapatiwa yani wale viongozi, kwa sababu Mungu ni kiongozi, ndio wakampa hiyo cheo wakamuita baba. Pale vizuri 19:30 mmalizie hiyo.
Qur'ani 19:30 inasema yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu, amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na
Ehe. Yule mtoto akasema ehe. Ehe. Huyu ni Yesu. Ehe. Ehe. Kumfanyia mema mama yangu
kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Ehe. Ehe. Siku Yesu anasema amani iko juu yangu Siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ehe.
Huyu
Huyu sasa tunayezungumza habari yake,
ndiye Isa bin Maryam.
huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndiyo maneno ya ukweli ambayo Wakristo.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
So ni maneno ya ukweli. Yesu ni mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu. Biblia pia inakubali Yesu ni mtoto wa Mariamu. 6:3 Mariko.
6:3 mambo ya Mariko.
Hebu tulia, hebu nione Wakristo ambao tumewasili. Wakristo. Ai, no wewe kanowe watigara mu Kristiano.
Enoge haria.
Wakristo ni wangapi? Ni huyu mmoja tu na ule wa pili tu.
Na pande hii wako wengi.
Wakristo ni wangapi wako? Wakristo ni ule mmoja, wawili.
Wengi.
Wakristo wa kweli wako huko
Hapa nadhani hapa ni msikiti tu ipanuliwe vizuri. Hebu nione Waislamu.
kabisa.
Waislamu ambao tuko. Haya, mashallah, mashallah. Haya, kaka nikusalimie brother. Wewe tu. Uko na hiyo tisa sijui ni ya wewe tu. Wewe sio niwe ndiraga hivi. Ni aretigera ndiramenya niki.
Na ule ya green, ya green.
Dada nikusalimie, manake madada ndio waogope. Dada nikusalimie. Kuja na huyu boy. Njooni wawili. Wawili tu niwasalimie. Wala msio na wasiwasi, njooni nyote wawili. Njooni mkiwa wawili. Alafu mzee wetu naona ako na swali, ataka kuuliza swali. Njoo dada, njoo.
Nani ako na
Nenda ukae pale hivyo kwa ile kiti, wewe ukae kando.
njoo kaa. Huyu ni ustadhi shekhe.
Oh, ustadhi wetu.
Njoo kaa
Aya, kaa pande ile, dada akae pande hii.
au kaa pande.
Kaa pande hii.
Haya, njoo sasa.
Alafu kijana akae hapa. Ustadhi mashallah.
Na ule wa green umemwacha.
Naona nuru, nuru.
Mwacha ule wa green alikuwa anataka
Haya.
Nuru aranul naiona kabisa.
ule wa green.
Wapi wa green anataka kuuliza?
Ndio ule, ndio ule. Huyu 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 huyu.
Wapi?
Huyu. Huyu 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 mimi nakuitia huyu.
Oh, huyu anataka kuuliza. Njoo kabisa. Uulize tu haraka haraka tusije tukani. Murudishie dada nimalize naye.
Haya, 6:3 Marko.
6:3 Marko chap chap.
Haya, sikiza.
Tulape.
Unamalizia
6:3 Marko inasema
alafu ukiongea sana inachukua hapo. Ehe.
huyu, alafu mwalimu hebu songa huko.
Shika hii. Shika hii.
Ndio unakata wave. Ni wewe unakata wave mwalimu.
Haya, 6:3 Marko.
Inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu anayo.
Huyu Patie dada microphone. Sio mimi, ni Biblia pia imekubali Yesu ni mwana wa Maria. Sawa. Uko tayari kuwa Muislamu? Milango iko wazi. Uislamu ndio dini ya watu wote. Ni maneno mawili tu utayatamka. Hakuna membership card. Msikiti yote ukiupata unaingia. Uko tayari kuwa Muislamu wewe binafsi bila kulazimishwa na mtu yote?
Lakini nikuulize, mbona Waislamu mnapinga Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuka msalabani?
Naam. Asante sana. Sisi hatujapinga kufa kwa Yesu na kufufuka msalabani. Sisi kitu kilichoandikwa kwa Biblia na Qur'ani ndio kinasema Yesu hajakufa msalabani, kwa sababu ni kifo ya laana.
Lakini kuna wengine wanapinga, si Waislamu wote.
Sisi Waislamu wote tunasema Yesu hakufa wala hakufufuka msalabani, kwa sababu hiyo hakuna mahali imeandikwa Yesu alikufa na kufufuka msalabani. Hiyo ni maneno ya watu wanajiwekea. Mpata vizuri eh? Tulia dakika mbili na kupa mwalimu wako nini. Mpe huyu dada. Hao wanasemanga ladies first.
Haya.
Dada wanakuita nani? Cynthia. Na zamani watu wanaona sijui Cynthia Rothrock sijui nani. We Cynthia, wewe dini gani? Kristo. Asante sana. Je, pia wewe uko na swali ungependa kuuliza?
Waislamu wanaendanga Meka kufanya nini?
Asante. Waislamu wanaendanga Maka kufanya nini? Maswali mko na mazuri. Aya, mpe huyu kijana naye. Kaka wanakuita nani?
Eri.
Eric. Asante. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Muislamu lakini wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Na wewe uko na swali ya kuuliza?
Kwa saizi.
Una. Uko tayari kuwa Muislamu, si ndio tu?
Huo ni uamuzi wangu.
Huo ni uamuzi wako. Asante, na hakuna kulazimishwa. Aya, mpe huyu kaka. Kaka, na wewe wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Macharia.
Macharia. Asante, ubarikiwe Macharia. Ehe. Wewe dini gani Macharia?
Mimi ni Mkristo.
Ubarikiwe sana. Ehe. Uko na swali ya kuuliza leo?
Ndio.
Gani uko nayo?
Nasikia nyinyi Waislamu kuna Washia na wengine Wasuni.
Na
Na sisi pia Wakristo kuna dini nyingi.
ehe.
Mbona nyinyi na Waislamu mnakuwa hivyo?
Na nyinyi hamjagawanyika kama sisi Wakristo.
Asante. Labda ukisikia kuna washia na wasuni, labda wawe ni watu wengine kichwa yao ni mbaya, kwa sababu Qur'ani inasemaje? Wacha nijibu tu hiyo, nikupe mic ujibu ya dada. 302 Qur'ani.
3.
Sikiza, na Waislamu wote tunafuata Qur'ani. So ukiona mtu anaenda kinyume cha Qur'ani, huyo kidogo labda hajielewi. 302 Qur'ani.
302 inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Ehe. Enyi mlioamini. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Mpe microphone. Kuna kitu umesikia kama Shia hapo? Kumbe Mungu amesema tuwe nani? Weka mic nikusikie.
Waislamu kamili.
Sisi ni Waislamu. Sisi sio Shia wala nini, sisi ni Waislamu kamili.
Swali lingine?
Umeelewa eh? Asante. Dada anauliza kwa nini tunaenda Maka kufanya nini? Ustadhi Idris. Alafu huyu dada mwingine yeye amebakia kidogo, anataka ajue kwa nini pia hatukubali mambo ya kufa na kufufuliwa kwa Yesu msalabani. Pia uwafunze hizo maswali mawili inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karaoke mimi nimepewa zote mbili. Dada, si tunaenda Maka kufanya nini? Tumesoma andiko kwa Biblia. Hili ndio linatufanya tuende Maka. 12:5 Kumbukumbu la Torati.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Hebu twende haraka wewe, nataka kufanya mambo haraka haraka hapo. Ehe.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu. Ndio.
Lakini ndio hii Kwa nini Waislamu mnaenda Meka?
Na aha. Maliza.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Ndio. Kumbe mahali kuna mahali Mungu amepachagua, ndio
katika kabila zenu zote
kabila zetu zote ndani ya ulimwengu, ndio.
apaweke jina lake,
Tena mahali hapo Mwenyezi Mungu akaliweka jina lake. Teremka.
maana ni makao yake.
Kumbe hapo ndio makao yake Mwenyezi Mungu. Twende.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Mungu anatuambia tuelekeze nyuso zetu hapo,
naye waende huko,
nanyi muende huko. Teremka.
pelekeni huko
Aha.
sadaka zenu za kuteketezwa
Inapofika mwezi wa kwenda haji, Waislamu wanachinja mahali ambapo wamepachagua Bwana Mungu. Teremka.
na dhabihu zenu na sadaka zenu.
Ndiyo, imetosha. Mahali hapo sasa ni wapi? Qur'ani sura ya 2 aya ya 149. Qur'ani 2:49 Qur'ani, haraka haraka.
Quran
Ndiyo, 49.
2:49.
Teremka.
Haya, 2:49.
Ndiyo,
Naye baba 2:49 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim.
twende baba. Mina shaitani rajim. 149.
149.
Tembea wewe.
Usijali baba.
Ndiyo,
149 ni naye. Inasema hivi,
ndiyo.
na popote waendako
Na popote, na popote uendako,
geuza uso wako
Mungu anakuambia geuza uso wako,
kwenye msikiti mtakatifu
tena uso huo uelekeze kwenye msikiti mtakatifu wakati unapofanya ibada yako.
wakati wa sala.
Ndiyo, na hiyo ndiyo haki.
Na hiyo ndiyo haki
Ndiyo, teremka.
itokayo kwa Mola wako, na Mwenyezi
Ndiyo,
Mungu si mwenye kughafilika na yale mnayatenda.
aha, maliza aya 50 hapo hapo.
Aya 50 yasema, na popote waendako geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipogeuzeni nyuso zenu upande ulioko msikiti huo, ili watu wasiwe na hoja juu yenu, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao.
Ndiyo, aha, asante. Ndiyo, aha, asante. Na ikiwa wewe umedhulumu nafsi yako, shauri yako. Maliza.
Miongoni mwao hawa watafata
Imetosha. Hebu mpe dadangu. Sisi huwa tunaenda Maka, kuna ibada tunaifanya kule inaitwa ibada ya haji. Kile inapofika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, Mungu anatuamrisha tuende kule. Lakini sasa katika imani ya Kiislamu, ikiwa una uwezo, Mungu anasema manistatwa ilaihi sabili. Ikiwa huna uwezo, si lazima kwenda kufanya ibada kule. Mpe maiki, ni upi katika hao? Umesikia dadangu? Tunaenda Maka kwa sababu hiyo. Mpe wa katikati tumalize. Dada anauliza, huyu wa katikati dada. Anamaliza swali lako la mwisho. Aliuliza mambo ya msalaba.
Mbona Waislamu hatuamini msalaba?
Walimu wanasema wacha wamweleweshe kwa Kikuu kinyumbani.
Ndio. Kwa Kikuyu eh? Basi hiyo inafaa pia.
Asante. Haya.
Haya, tusikize inaitwaje hiyo kwa lugha ya nyumbani.
Ĩrauga ũũ, agũcokeria Maathani 12 mũhari wa 5. Iko wapi hapo?
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
No rĩrĩ, handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathura thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yanyu yothe, arĩ nĩguo hamũrĩirwo rĩtwa rĩake, naguo ũguo nĩ ta kuuga handũ harĩa agaikaraga rĩ, hau nĩho mũrĩũnganaga na noho mũrĩthiaga.
Asante sana. Hiyo naona wametupeleka Inooro ili tuweze kufahamu vizuri.
Nafikiri ameelewa.
Dada, umeelewa vizuri? Hebu mpe maiki tusikie. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa dada yangu, unaonaje siku ya leo, siku tukufu, siku ya Ijumaa, siku ambayo iko na historia kubwa, ukakubali kuifata nuru ya Allah ukawa Muislamu, unaonaje hilo leo? Kusilimu ni bure na pia ni hiari yako. Haki ndiyo hiyo. Sasa amua mwenyewe, je, uko tayari kuifata haki ama uko tayari kuikataa? Uko tayari kuwa Muislamu?
Acha bado kwanza nisikize.
Bado usikie. Hebu mpe dada wa katikati.
Asante.
Dada yangu, kuna swali umeuliza juu ya msalaba. Ili tukio la msalaba, dada yangu, huwa lina mashaka. Waandishi wote wa Biblia hawajakubaliana juu ya msalaba. Ndio Mungu alikuja kufunga kazi juu ya tukio hilo, kwamba hilo tukio si la kweli, bali ni watu tu wamechakachua kuliweka tukio hilo kwamba ni la kweli. Qur'ani sura ya 4:157. Twende
457 Qur'an.
4:157.
Nayo baba 457.
Twende haraka haraka.
Angalia ndio hii. Nne ndio hii.
157.
157 ndio hii.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kuna watu wanasema Mungu anawaripoti ama wanawanukuu kwa ajili ya kusema kwao, ndio.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Na maliza. Asante. Hali tukio hilo la kusema wamemuua Nabii Isa halikufanyika. Ndio.
wala hawakumsulubu,
Wala kitendo cha kumsulubisha msalabani hakikufanyika. Teremka.
bali walibabaishiwa mtu
Ndio. Watu hao walitumia utakachuaji tu.
mwingine, wakadhani Nabii Isa.
Ndio. Asante.
Na kwa
Na kwa kweli.
hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua
Ndio. Kuna watu hawajakubaliana kabisa na mpango mzima wa kumuua Nabii Isa. Ndio.
wamo katika shaka nalo jambo hilo
Subiri wewe. Hao wenyewe wako katika shaka juu ya jambo hilo. Waandishi wamekataana katika mpango huo. Kwa nini? Biblia ndio ya kusema kauawa.
la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemua Nabii Isa, isipokuwa
Ndio hawana uhakika juu ya mpango mzima huo. Bali nini?
wanafanya dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua.
Ndio kwa hakika kitendo hicho hakikufanyika. Kwa sababu gani? Kitabu cha Biblia 27:45, kitabu cha Mathayo. Hapo mimi nafikiri kwa
Ile 27:45 mambo ya Mathayo.
Mathayo, tumalize wewe. Twende wewe.
Allahu Akbar.
45 Mathayo.
27:45.
Ndio.
Haya, angalia hivi. 27 hiyo 45 hiyo.
45 Mathayo.
Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio. Tangu saa 6. Asante. Hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Akisema nini? Ndio. Yaani ndio. Mpe dada, umesikia andiko vizuri?
Anayo.
Kwa mujibu wa andiko hilo, Yesu anaomba msaada kwa Mungu akiwa wapi? Hebu ongea kwa maiki.
Msalabani
Akiwa hai ama amekufa?
akiwa hai.
Akiwa hai ako msalabani kabisa. Una hakika na hiyo? 10:39 Matendo. Tumalize hiyo.
10:39 Matendo 10:39 Matendo
Matendo ya Mitume 39 Matendo. Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, bali wamebabaishiwa mtu mwingine wakadhania Nabii Isa. Kwa yakini hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu.
Kwa mujibu wa andiko la Mathayo, Mathayo anasema akiwa msalabani anamlilia Mungu akimwambia Eloi Eloi lama sabakthani.
Lama sabakthani.
Sasa habari hizi sasa zipate hapo tena, utuambie ni Yesu gani huyo. Twende na
Nasi tu mashahidi
Sasa kuna watu ambao ni mashahidi walikuwepo katika tukio, ndio.
wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu,
Asante. Ndio. Na katika mji wa Yerusalemu, ndio, ambaye walimuua
ambaye walimuua wakamtundika mitini.
kisha wakamtundika mtini mpe.
Anayo
Kwa hiyo kumbe kitendo hicho kilifanyikia wapi? Mmoja anasema akiwa msalabani analia Eloi Eloi, akiwa hai ama amekufa.
Akiwa hai.
Mwenye matendo anasema walimuua kisha wakampandisha wapi?
Mti.
Yesu kwani ni wangapi? Si ni mmoja? Mbona kuwepo na matukio tofauti? Hili tatizo hili, kitabu cha Mathayo 27:63 nimalize.
Mathayo, mambo ya Mathayo 17:63 27 63 Inasema 63 naye inasema baba wakasema Bwana
27:63 63 Mathayo. Ndiyo. Na 67 27:63.
ninaye baba ndio sema hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema,
Soma. Hata siku ya pili Asante. Ndiyo. 27:63 Mathayo.
ndio hiyo nasoma baba.
Twende 64
Oh, moja kwa moja.
moja kwa moja.
Asante sana. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu.
Ndiyo. Hebu mpe. Kuna kaburi linatakiwa ufanyiwe ulinzi hapo. Ni la nani hilo?
Na Yesu.
La Yesu. Maliza sasa.
Mbona kaburi zingine zilindwe?
Twende.
Hiyo pale kuna gold.
Ndiyo.
Nasema basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, asije wanafunzi wake wakamwiba.
Na asante. Asante.
Na kuambia watu amefufuka
Na kuambia watu kwamba amefufuka katika wafu Ndiyo.
katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho, udanganyifu wa mwisho nafikiri ilikuwa ya Mathayo.
Ndiyo.
Ile udanganyifu wa Mathayo wa mwisho imepita ya mwanzo.
Ndiyo. Mpe. Kuna kitendo imetumika hapo cha udanganyifu, si ni kweli? Ongea na maiki.
Ndio.
Ni kweli. Mahali kuna udanganyifu kuna haki. Kumbe hili tukio imetokea nini? Dada, mbona huongei kwa maiki?
Udanganyifu.
Kwa hiyo ikiwa tukio lina udanganyifu, Mungu anakuja kumaliza kazi. Anasema wama kataluhu wama salabuhu walakinna shubiha lahum yaqin, kwamba kitendo hicho hakikufanyika. Umenielewa dadangu?
Nimekuelewa, lakini dini ya Kiislamu mnakubaliana na siku ya judgment ipo?
Siku ya kiyama iko. Mungu ameteremsha sura mzima kuizungumzia siku ya kiyama. Tena siku hiyo inaitwa siku ya kisimamo. Kuna siku atarudi bila shaka, na atarudi.
Unaamini Baba Yesu atarudi?
Yesu si Muislamu ama hiyo huna hiyo, tutaifundisha kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Kwanza Waislamu wangapi wanamkaribisha huyu dada katika Uislamu? Hebu angalia dadangu, umewaona? Hebu ongea na maiki, umewaona?
Nimewaona.
Asante sana. Vipi, uko tayari kujiunga na Uislamu? Bure tu, hiyo ni hiari yako wewe mwenyewe tu uamue. Mungu anasema la iqra.
Niko tayari, lakini hapa nipewe mtu mmoja, sheikh mmoja tu anifunze.
Wewe tayari uko tayari, shida yako ni shekhe mmoja tu. Hebu simama shekhe nikuone.
Anifunze.
Mashallah, amejitokeza amesema, mimi hiyo kazi ya kukufunza Naichukua mimi nikufundishe dini.
Nashukuru niko tayari.
Uko takbir? Hiyo sio. Naomba tuongeze takbiri. Ikiwa una malaria, typhoid, piga takbiri kubwa, Mwenyezi Mungu akuondoshe hilo. Takbir! Akbar! Dada ako tayari.
Allahu Akbar.
Na tayari mwalimu amefika, anasema mimi nachukua dhamana ya kumfundisha kitabu cha Allah pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad Kabla hayo tayari, hebu mpe dada mwingine mwenye viatu.
Sallallahu alayhi wasallam. Lete mavazi.
Lete, mpe dada mwingine mwenye viatu.
Haya.
Huyu dada mwenye viatu wa mwisho huyu. Hebu chukua maiki dadangu. Mwenzako amesema tayari haki ameiona na tayari sasa haki anaifuata. Na wewe unasemaje dadangu? Uko tayari pia? Mwalimu tayari ashajitokeza. Uko tayari kuwa Muislamu?
Sipingani na Uislamu lakini
Eh?
sipingani na Uislamu lakini muda kiasi.
Ndio. Ni muda kiasi. Hebu mpe dada yetu ya mwisho. Dada katika Uislamu, huyu dada wa kwanza. Katika Uislamu dada yangu hakuna mambo mazito. Ni maneno tu utatamka. Na haya maneno haya, laiti dunia ingejua, ingetamka maneno haya, basi tungeishi maisha ya salama hapa duniani, tungeenda kuishi maisha ya salama kaburini, kisha siku ya mwisho Mwenyezi Mungu angeenda kutufufua tukiwa salama kabisa. Na maneno haya yanatengenezwa na herufi 24 tu, lakini watu leo wamekuwa wazito kutamka maneno haya. Maneno haya yanaanza hivi. Hebu shika maiki dadangu mwenyewe. Nyosha kidole chako cha kulia juu. Weka tu simu yako hapo. Ehe. Nyosha kidole cha kulia. Sema bismi
Bismi Allahi Rahmani Rahim.
lahi rahmani rahim. Ashhadu
Ashhadu an la ilaha
an la ilaha illa Allahu wa
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Kwa maneno hayo dadangu tayari umeshakuwa Muislamu. Kuna uzito hapo dadangu? Kuna maji umemwagiwa?
Bana
Kuna vitu vizito umewekelewa?
bana,
Yaani vitu sahali kabisa, tayari ushakuwa Muislamu. Sasa kilichobaki, maneno hayo uliyozungumza kwa lugha ya Kiarabu tuyalete katika lugha fasaha ya Kiswahili ili watu wanaosikiliza hapa wajue tayari unazungumza maneno gani. Sasa nitoe fursa kwanza upate mavazi. Tuendelee. Sema nakiri kwa moyo.
lakini kwa moyo,
Nakiri kwa moyo.
nakiri kwa moyo,
Natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka tena kwa ulimi wangu
Lakini kwa moyo wangu natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri kuamini
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini ya haki, dini ya Uislamu.
yeye Mwenyezi Mungu niongoze katika dini ya haki, dini ya
Kwa maneno hayo dada yangu tayari ushakuwa Muislamu. Kilichobaki sasa kwako 62:2 Isaia. Hicho ndio kilichobaki kwako.
62:2 Isaia inasema.
62 andiko lake la
Mambo ya Isaia 62:2.
pili Isaia. Hicho sasa ndio kilichobaki dadangu.
Inasema.
Isaia 62.
62:2 inasema, na mataifa wataiona haki yako,
Aha. Na mataifa wataiona kwamba tayari ushaingia katika dini ya haki, ndio.
na wafalme wote watauona utukufu wako,
Na viongozi wote sasa washajua kwamba umepata utukufu, ndio.
nawe utaitwa jina jipya.
Na wewe kilichobaki sasa ni kuchukua jina jipya. Jina gani katika majina ya Kiislamu dadangu? Ukiitwa jina hilo unasikia raha watu wakilitamka. Jina gani ungependa kuitwa?
Kuna Mariam, kuna Aisha.
Yako majina mengi, kuna Mariam, Asha, Sasha,
Sasha. Sasha.
Sasha.
Sasha Mashekhi. Chagua jina lingine ambalo liko na maana nzuri.
Kuna Halima, kuna Aisha, kuna Fatuma, kuna Hadija, kuna Mariam, majina yako mengi.
Salim.
Gani?
Shakira.
Shakira ni jina la Kiislamu, hilo liko sawa.
Shakira sawa. Ingine kwa sawa.
Kwa hiyo dada yangu Shakira, karibu sana katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Tena umesilimu katika siku tukufu, siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu akulinde na shari za dunia.
Amen.
Allah akuweke katika mahali pema na akuongoze uweze kujua kitabu cha Allah pamoja na kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vitabu tunapeana bure. Nani mwingine ako tayari kusilimu?
Sawa.
Mlango uko wazi.
Tena na dada.
Nani mwingine? Dada yetu anasemaje? Hatua ya mwisho.
Angalia.
Nani mwingine ako tayari kusilimu?
Mchukue umvalishie hapa.
Vijana bado?
Mchukue.
Basi mchukue dada yetu.
Amvalishie pale.
Kisha ndugu zangu, kwa ajili ya wakati, tunawaomba kama kuna makosa labda.